Kamati inayosimamia wafanyabiashara na shughuli za soko la Kongowea sasa imekumbwa na utata baada ya wanachama wa kamati hiyo kudai kuwa majukumu yao yameingiliwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Wanachama wa kamati hiyo ambao wamehudumu kuanzia mwaka 2022 wanadai kuwa waziri wa biashara katika bunge la kaunti ya Mombasa, Mohamed Osman Ali, ameteua kamati mbadala bila kuwahusisha wafanyabiashara katika soko hilo. Kwa mujibu wa kamati ya sasa, inastahili kuhudumu hadi mwaka 2028 ambapo uchaguzi mpya unastahili kufanyika kwa kupigiwa kura na wafanyabiashara katika soko hilo.
Lakini saa hii tunasikia kuna mkutano unaitanwa kwa hoteli watuchagulie viongozi kama wanabiashara. Sisi wanabiashara tunasema tukihitaji viongozi na time ya viongozi yetu haijaisha. Next year ndio tunamaliza term yetu ya uongozi. 2028 tutaandaa uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru na haki wa wanabiashara wote. Ile uchaguzi ambayo inafanywa kule hotelini, nimesikia waziri ambaye ni waziri wa trade, Waziri Osman, ameita watu kadhaa, wawili watatu, watu 11 pale kwa hoteli Breeze aweze kuchagua viongozi wa soko. Mimi namwambia waziri kama organizing secretary Kongowea Wholesale Market, kama hao watu wake anataka kupaka rangi, kwa sababu anasema anawapaka rangi, awachukue. Kuna nafasi mingi sana kwa county, awaajiri biashara, awape kazi kule kwao kwa county. Akiwapa hata kama ni askari, sisi tutafanya na wao kazi. Lakini kwa uongozi wa soko, wanabiashara lazima tuingie debeni. Waziri akitaka kuwa kiongozi wa soko, akitaka kuwa chairman wa soko, akuje hapa tuombe kura na yeye. Kama unataka kuona soko ikiwa imesimama na Mombasa nzima ikiwa imesimama, leta hao viongozi wako hapa kesho, ujaribu kuwaendorse hapa, tujue wewe ni nani. Umeajiriwa hapo na hao watu wako, chukua uajiri, hatutaki, hatuna kazi na wao. Nasikia kesho unakuja hapa kuendorse. Na umejaribu kutumatuma barua ndani ndani masinani. Machairman wangu ananipigia simu, kuna barua imefika hapo unaijua? Nawaambia hakuna kitu kama hiyo najua. Naambia chairman wote wa section zote, yule atafikiwa na barua ya waziri wetu akimuita kwa mkutano wa kesho. Hiyo mkutano wa kesho tunahususia zote kama wanabiashara. Tuko pamoja wanabiashara.
Kuna market management bill italetwa na ikipitishwa katika county, bunge la county la Mombasa, ile management bill inakuwa inasema ya kwamba viongozi walio katika soko ama ambao wamechaguliwa katika soko watakuwa wanatumia 40% ya revenue ambayo inakuwa inakolektiwa katika soko. Hili jambo limesumbua watu zaidi kwa sababu kuna watu matumbo yao ni kubwa kuliko wale wengine. Sababu ile 40% imefanya watu wawe ya kwamba hawezi lala.
Juzi huyu secretary kulikuja watu hapa, ndio sasa tustuke, kuna kitu kinaendelea. Wa Ghana, watu wa kutoka Ghana hawajui hata Kiswahili, wanauliza takataka za Kongowea zinamwagwa wapi? Sasa hawa ndio wanakuja na ile company ile nataka kuwa ndio garbage collectors. Hao vijana wetu wanafanya nini hapa? Hata kama wewe waziri ndio umepewa hiyo company, si huyo tuonyeshe tu kila section itoe vijana 10 10, tufagie na wao wapate kitu.
Hii soko imebeba watu kaunti 47 ndio ziko katika hii soko, watu kabila 47. Na hii kamati ninasikia ambayo ilichaguliwa kwenye hoteli hiyo ni kamati ambayo mimi nilipochunguza ni ya kabila moja.
Tulikuwa mimi na waziri na MCA wetu na patroni wetu, na tukamwambia hii management interim ambayo waitaka, wacha kama unaitaka sasa elezea wafanyibiashara wachaguane wapi kwa miraa, usilete mambo yako ya kichini chini. Na yeye mimi aliposema nichaguliwe vice, mimi nilimpinga, nikamwambia mimi siwezi kuchaguliwa na wananchi alafu wewe nije nichaguliwe. Mpaka watu wa county waliingia hapo kuchaguana. Sisi hatujaona uchaguzi wetu tukifanya mtu wa county anaingia chaguana. Kwa hivyo hii kitu haijapita. Hata director wa trade alituambia huyu waziri wenu hii kitu ni ya urongo, haijapitishwa kwa ma MCA. Itakuwaje aweke kamati ya interim, italipwa na nani?
Hadi wakati wa kupeperusha matangazo haya, juhudi zangu za kuwasiliana na waziri huyo hazikuzaa matunda. Mimi ni Anthony Arusi na hii ni Mo Radio.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.